Katika maisha watu wanapitia changamoto nyingi sana, changamoto mbalimbali. Inawezekana hata wewe ambaye unatazama time hii unapitia changamoto hizo. Na kuna wakati ukisikiliza stori za watu wengine, ukisikiliza changamoto za watu wengine ukichanganya na yako, unaweza ukaiona yako si kubwa kama ambavyo za watu wengine jinsi zilivyo. Karibu sana. Hii inaitwa Malimwengu, mimi naitwa Emmanuel Mdemo na unitazama kupitia Times Digital. Na leo siku nyingine tena naomba nikukutanishe na dada anaitwa Jennifer. Huyu Jennifer anatokea Singida, Singida huko, na ana vitu vingi sana ambavyo amevipitia tangu utotoni mpaka kufika hapa ambapo amefika hii leo na kwenye studio hizi za Times Digital kama hivyo unamtazama. Tutapiga naye story kuhusiana na vitu vingi sana katika maisha yake, changamoto alizozipitia hadi kufika hapa. Uliniambia kwamba unatokea Singida pale. Ni Singida sehemu gani na nyumbani mmezaliwa ngapi?
Mimi natokea Singida Iramba Kiomboi, na nyumbani tumezaliwa wawili.
Wawili. Maisha utotoni yalikuwaje pale nyumbani Singida huko?
Sikupata bahati ya kulelewa na baba. Nilibahatika kulelewa na mama. Labda bibi yangu mimi nilikuwa bado mdogo. Tumelelewa hivyo hivyo kishida shida tu pale nyumbani. Ila sikubahatika kusoma tu.
Sawa, tuanze na hili la kulelewa, kutokulelewa na baba. Sababu ipi ambayo ilifanya baba usilelewe na baba? Ni kwamba baba labda aliondoka ukiwa mdogo ama ilikuwaje?
Babangu mimi alifariki nikiwa bado mdogo, ndo nikaanza kulelewa na mama. Ila sikubahatika kupelekwa shule, nikawa nachunga. Mwisho wa siku shule ndo sikuisoma.
Okay. Na maisha utotoni yalikuwaje pale nyumbani kwenye kuchunga mifugo, wewe na familia pale, mama na ndugu zako wengine?
Maisha yaliendelea hivyo hivyo kuchunga, na nikatokea mtihani mwingine. Mama akaniambia ninatakiwa mimi nisisome nilisi mikoba ya ambayo mikoba ya bibi ya uchawi, niwe mganga.
Na hapo ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa bado mdogo, kama nilikuwa na miaka 8 au 9.
Okay, na hivi vitendo vya uganga ulishiriki? Na ilikuwa vitendo vya uganga tu ama ilikuwa pia ni pamoja na ushirikina kwa ujumla?
Sana sana nimeshiriki kwenye ushirikina. Kwenye uganga ilikuwa bado sijakabidhiwa mikoba. Maanake mama alikuwa anasema mimi nilisi mikoba ya bibi, kwa hiyo sitakiwi kusoma au yaani hata michezo yenyewe nilikuwa nabanwa. Sana sana mimi nilikuwa naambiwa nikabidhiwe mikoba tu basi.
Okay, umeshiriki kwenye hivi vitendo vya ushirikina. Hebu tuelezee ulikuwa unashiriki kwenye kufanya nini? Kwenye kuruka, kwa sababu tunafahamu washirikina wanaruka usiku, kuna matukio yao huwa wanayafanya yale kabla kafara na vitu vingine. Wewe ulikuwa unashiriki kwenye vitu gani?
Na kwenye kuruka tulikuwa tunaruka. Yaani kwa mfano naenda kumchukua mtu, tunampeleka huko anaenda kufanyishwa kazi asubuhi, au anamnyonya damu asubuhi, akiamka anaumwa anafariki, anasikia msiba, anamtoa damu.
Ilikuwaje kwaje? Hebu tuelezee. Wewe ulikuwa unashiriki vipi? Yaani ulikuwa unarukaje? Mnaendaje kumchukua mtu kama hivyo na kwenda kwa kumnyonya damu?
Wao walivyokuwa wanasema wamenipa uwezo, walinichanja dawa au usiku wananipaka dawa, ndio tunaenda kufanya hayo matukio. Aidha tunamkuta mtu kalala, nampaka dawa, tunaingia pale ukutani. Maana aliniambia usije ukasubutu kuingia mlangoni. Unaingia kwenye pembe ya mlango, ndio unaenda pale unamvuta hivi pale, yani kile kimvuli kikishaondoka hakuna mtu, ndio tunamchukua tunaenda kumfanyisha kazi au kwenda kumnyonya damu kule, akiamka anaumwa anafariki.
Sawa, na hii kunyonya damu ilikuwa inakuwaje? Yaani mkishamchukua huyo mtu, mlikuwa mnaenda kumnyonyea damu sehemu gani na mlikuwa mnamnyonya katika mazingira gani?
Nampeleka mapolini au makaburini huko tunapoenda kufanyia hizo kazi. Ina maana ile damu anaenda kupewa yule mungu wao, yule mchawi wao ambao mkubwa, ndio anapata kuwapa uwezo ambao wa kuzidi.
Kina mama mimi ndo wananituma tu, nenda kafanye hivi, nenda kafanye hivi, kamchukue labda mtoto. Ndio unakuta labda mtoto analia usiku, nitashamchukua.
Wewe ulikuwa unatumwa zaidi kwenye kwenda kufuata hawa watu.
Nyota yangu waliiangalia wakaiona ndo nzuri kusafiria. Jinsi ilivyokuwa.
Okay. Na umesema kwamba damu walikuwa wakinywa, walikuwa wanapata uwezo, na huwa kuna mkubwa wao. Huyu mkubwa wao ulikuwa unamfahamu? Na mkubwa wao alikuwa anafananaje?
Sikuwahi kubahatika kumuona mkubwa wao. Ila wanakuwa na kikundi tu, kama ni wanachama basi wanakutana. Yaani kumuona yule pale hairuhusiwi kumuona.
Na alikuwa anaishi mtaa huo huo ama ilikuwaje?
Mimi sikubahatika kumuona. Labda kina bibi bibi tu wa babu babu wa humo mtaani ndo naona tunakutana usiku.
Sawa. Na kwenye hivi vitendo vyote ambavyo ulikuwa ukivishiriki vya ushirikina hivi, ni tukio gani kubwa ambalo liliwahi kutokea kwenye hivi vitendo wakati tunavifanya ambalo huwezi kulisahau mpaka kesho?
Tukio kubwa nikiwa na miaka 12, 13 nilitumwa nikachukua kitovu cha mtoto. Ndio pale ikashindikana. Yule mama kila nikitaka kumchukua mtoto siwezi.
Hiyo ilikuwaje Yesu? Hebu tuelezee the way ambavyo ulitumwa na wakati unaenda ikawaje?
Nilitumwa nikachukua kitovu. Nilipofika pale kila nikimnyanyua nikitaka kumshika mtoto nashindwa. Kila nikitaka kumnyefua mtoto nashindwa. Baadaye sasa nikaanza kuona kama nawashwa, nguvu zikawa zinaniishia. Zikawa zinaniishia kutoka stoki. Lakini yule mama alikuwa ameshikia kitu mkononi hivi. Ila mimi namuona namkwepa, yeye anazunguka, anananiliwa, anapiga maombi. Mimi nipo pale pale. Ndio kule wakaniona kina mama, ndio wakabidi waniongezee nguvu, ndio nikabidi kutoka.
Wachawi hawa kwa wamekuongezea nguvu, waliona ile changamoto ambayo unaipitia.
Waliniongezea nguvu ndio nikafanikiwa kutoka kwenye hiyo nyumba. Lakini sasa hata hivyo kiafya sikuwa vizuri tena. Kuanzia hapo sasa ndio nikaanza kuumwa umwa. Mwili wote ulibadilika ukawa mweusi kama nimepigwa shoti ya umeme. Niliumwa karibia miaka 3.
Baada ya hilo tukio, nini ambacho kiliendelea? Uliendelea kushiriki kwenye hivi vitendo vya kishirikina ama ilikuwaje?
Nikawa naogopa. Kwanza wenzangu wakawa wananicheka, sina raha, wachawi kwao, hatuombi maji kwao wao wachawi, yani hata watoto wenyewe kucheza wakawa wananitenga. Ndio hapo sasa ndio nikabidi niache. Kuna mama mmoja nikamsimulia, mimi nilienda sehemu fulani tunarukaga usiku, tunaenda kuwachukua watu, tunawatumikisha, wanakaliwa, wanafanyaje. Wao ndo kama viti usiku. Yule mama ndo akaniambia kataa, utauliwa, utakatakatwa mapanga. Ndo nikaanza nikataa, ndo mama sasa akaja kubadilika, akasema kwanza wewe sio mtoto wangu, una ulisi, ulisi nakupa ulisi mkubwa hutaki. Ndo hapo visa vikaanza sasa, mama akawa hanitaki tena.
Na mama alikuwa anakukataaje?
Ananikataa kwa kunipiga, kwa maneno makali, nitakuua, unakataa ulisi wakati bibi yako ndo anakutegemea wewe hapo, ndo ushike mkoba wa bibi yako. Anakuwa yaani muda wote kitu kidogo ananipiga. Labda anaweza akachukua mbuzi kule akaenda kumuuza, afu baadaye anasema mimi nimepoteza mbuzi. Ananipiga mpaka ananichoma moto mgongoni ili nikubali tu. Kama alama zingine hii hapa nilikuwa bado mdogo, moto. Kwa ananipiga. Kwa hiyo nikafikia stage ya kuondoka, ya kutoroka nyumbani.
Okay. Na hivi vitendo vya ushirikina tangu umevianza, ulivianza kwanza na umri gani wakati kwanza umeanza kuviona hivi vitendo vya kishirikina kwa mama na pia kushiriki? Ulianza ukiwa na umri gani hivi kwa kumbukumbu zako?
Kumbukumbu sina, mimi nimejikuta tu tayari na mimi nimesha Tayari nishakuwa navijua hivyo vitu. Siku ya kwanza kabisa nakumbuka ndo wananivisha nguo zao, wakaniwekea viungu kwenye kichwa na mabuyu, ndo wakaniambia ndo niwe nafanya kazi rasmi. Ila sikumbuki nilikuwa na umri gani.
Ilikuwa usiku.
Usiku.
Na walikuwa wanakuchukuaje? Unaamka mwenyewe ama bibi anakuamsha anakupeleka huko kwenye vikao vyao ama ilikuwaje?
Kuna muda najikuta nimeshaamka, najikuta najishtukia nipo kule sali nyingine.
Nazungumzia hapa sayari nyingine. Hayo maeneo ambayo walikuwa wakikutana, hebu tuelezee, tupe picha kidogo. Yalikuwa ni mazingira ya aina gani huko ambao walikuwa wanakutana kwenye hiyo sayari ambayo umeitaja hapa?